Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Dawa pekee ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Nikiwa mbele ya madhabahu ya HOMINA mjini Njombe, naitwa Goodluck Elia Magihema, natokea Muhaji.
Unatokea Muhaji.
Ndio.
Umesema kwa siku ya leo napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya HOMINA, kwamba ulisumbuliwa na matatizo ya kukojoa kitandani zaidi ya miaka 22.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie mahangaiko yalikuwa yakoaje ya hilo tatizo?
Ni zaidi ya mahangaiko niliyokuwa nafanya utafiti wa mahangaiko, mimi sikwenda kwa mganga hata mmoja. Nilikuwa na imani ya kwamba nilikuwa nasema kwamba Mungu aliyeniumba, aliyeniweka chini ya jua ndiye atakayeniponya.
We kwa ukawa unaendelea na hiyo hali tu,
Kwa hiyo nikawa naendelea na msimamo wa hali hiyo, na ikafika hatua mpaka mahali nyumbani tukaanza kuchukizana na mama. Mama akasema hivi, yeye mimi nataka nikusaidie, maana imeandikwa jisaidie nami nakusaidia. Nikasema hayo maandiko nipe ili nithibitishe na wewe, na mimi niwe na muhuri huo na wewe na muhuri wa kwako.
we
Alikosa majibu, basi na mimi nikabaki na msimamo wangu na Mungu wangu.
Kwamba mimi kama nikujikojolea niendeleage.
Mungu ndiye atakayemaliza tatizo langu.
We hiyo hali inapokutokea mbele ya wenzio ulikuwa unajisikiaje?
Alikuwa sio rahisi kujitokea mbele za wenzangu, sema tu ni kama wakati tu usiku nimelala.
Kwa ikawa ni siri yako ndani ya nyumba.
Ndio.
Umepiga suti kumbe.
Kumbe nakojoa.
Kumbe
Kumbe nakojoa kitandani.
unatokeza kijiweni unapiga story, kumbe jibu sasa, kumbe
Kumbe napiga suti, kiatu safi, kumbe najikojoa kitandani.
ulifikafikaje kwenye hii madhabahu
Nilikuwa napenda sana mara kwa mara kusikiliza redio, na ndio maana nilinunua redio ndani ya nyumba nasikiliza kila wakati. Kwa hiyo niliposikia Starter FM, basi nikaanza kusikiliza Starter FM, Starter FM. Siku nyingine nikaanza kusikia mahubiri ya Mwansasu, madhabahu ya HOMINA. Basi nikasema siku moja basi ngoja nijitokeze tu niende huko huko.
ukajitokeza
Nikajitokeza, nikatokea huko kwa HOMINA.
ukaombewa?
Nikaombewa.
Je,
Kwa kweli matokeo ni mazuri.
haleluya! Kwa saizi mambo safi.
Mambo safi, na nilikuwa nasumbuliwa hata tumbo lilikuwa limekaza kama jiwe, yani hata kubonyana.
Tulia kwanza mageni, mbona haraka?
Nakuelewa.
Kwani hiyo hali wakati hujapona ikiendelea, mkeo alikuwa anasema nini?
Atafanyeje? Maana hajui jinsi ilivyo, maana mimi ndo ninayeumwa.
Sasa si kitanda kimeroa.
Ndio maana yake atafanyeje?
Ndio hivyo hivyo.
Maisha yaendelee.
Funika kikombe mwanaharamu. Funika kikombe mwanaharamu.
Ainame, apite.
Apite. Kwa ukiwa kwenye hiyo hali na tumbo pia ilikuwa linakusumbua.
Ndio, lakini sasa bado japo hali ilikuwa siipendi. Lakini ndio hivyo.
Kwa tumbo liliendelea kusumbuliwa na lenyewe na macho
Na macho yakawa yanasumbua, yanauma sana.
zaidi ya miaka 25.
Ndio, na sana sana nikiendelea kuangalia mama yangu mzazi nakuta macho yanauma, alafu vile vile nikiangalia dunia hivi nakuta kama inazunguka.
We.
Ndio.
Kwa ukimwangalia mama mkikaa hivi macho yanauma.
Yanauma sana.
Dunia
Inazunguka kama mpira.
kama mpira hivi.
Ndio.
Baada ya kuombewa
Na walikuwa wanasema watu kwamba naangalia kama makengeza macho yangu, nikimwangalia mtu hivi anasema nimemwangalia kama makengeza.
kumbe ilikuwa shida.
Kumbe ilikuwa shida.
Lakini baada ya kuombewa kwenye madhabahu,
Mpaka leo hii baada ya kuombea kwenye madhabahu macho hayaumi.
haleluya! Zaidi ya miaka 25 na ile 22 ya kukojoa utu uzima kitandani, baada ya kufika HOMINA ukojozi ulikwisha na magonjwa mengineyo yote yalikwisha. Pia kwamba ulisumbuliwa na mikono pamoja na miguu zaidi ya miaka 25. Hebu tuambie baada ya kuombewa ilikuwaje?
Baada ya kuombewa niliendelea kuona hali inazidi kuwa nzuri.
Haleluya. Kwa unatuthibitishia kuanzia mpaka sasa unaposhuhudia kitandani mambo safi, ukojoi wala kuna magonjwa mengine.
Mambo safi kabisa. Hapana kwa
Amina. Haleluya. Watu wa Mungu, roho ya ugonjwa inaondoka, sawa? Geuka mtumishi. Mwisho. Mwisho kifuani, mwisho. Pepo mchafu. Malizika. Miungu ya ukoo. Upande wa mama, upande wa mama, kifuani aga.